Wamefeli sana, basi waweza pia msimu ujao wakafanya masahisho mazuri na wakafanya vizuri. Yes.
Ndoa ya Benchika na Simba imevunjika rasmi jana, lakini kama Benchika alikuwa anatembea na tiketi yake, maana kutoka Zanzibar tu ajaenda kulala ni moja kwa moja airport kwa pipa kaondoka. Ulitegemea ndoa hii kuvunjika, na unadhani nani alidai taraka ama nani alishindwa ndoa kwa mwenzie?
Unajua Simba ilipata bahati ya kuwa na mwalimu mkubwa sana kwa rekodi yake, sababu ni mwalimu ambaye ashachukua kombe la shirikisho, mwalimu ambaye ameshachukua Super Cup, na ni mwalimu ambaye amefundisha vilabu vingi vya Kiarabu. Yaani ukiangalia rekodi yake vilabu vingi kabisa vya Kiarabu. Sasa walimu kama wale ambao washapita sehemu nyingi wanahitaji, wenyewe nakwambia wanahitaji yani mnyoke sana. Yaani mnyoke sana.
Sawa, type anakuona.
Kwa sababu kwanza yeye atalinda CV yake. Atacholinda hapa ni CV yake. Na anapokuja kwenu kutokana na rekodi zake na CV yake, yani anakuja kama katika njia ya wanaitaka ni kama njia ya kuwasaidia, sio kazi. Kwa sababu yeye believe, sababu hata mshahara wake utakuwa ni mkubwa, CV zake ni kubwa, mafanikio yake ni makubwa kuliko nyinyi ambao kwa hiyo maana yake anakuja katika njia kama ya kuwapa msaada. Kwa njia ya kuwawinyo makocha kama wale ni nyinyi sasa kumfanya pati ya plani yenu, kwamba kumshirikisha malengo yenu. Na anapomshirikisha malengo yenu, maana yake sasa kile atachokisema yeye iki, basi nyinyi kama sio kwa 100% mkiunge mkono, basi imepungua sana 80. Sio katika 100% 20 ndio mnakiweza, alafu 80 nzima inafeli, hataweza kudumu. Kwa ukiangalia, ukitazama mwalimu, sio kama labda Simba ndio ametaka kuachana naye yule mwalimu. Ni mwalimu kataka kuachana na Simba. Jinsi ukitazama muda wenyewe, timing yake, inaonyesha kabisa ni mwalimu ndio kataka kuachana nani na Simba. Why? Kwa sababu hata dirisha dogo mwalimu mmoja dalili yake alionyesha alihitaji wachezaji, aliwaleta wachezaji kwa sababu wao walisema kwamba sisi safari tutamwachia mwalimu ndo afanye kila kitu. Walisema hivyo kwa mashabiki, maneno ya mashabiki, watu wakawapokea kweli. Kwa hiyo mwalimu akaja kwenye kupanga timu akamwachia. Chama utaka nje watu sawa, baridi haina shida. Sasa ilivyokuja muda sasa nataka niongeze watu. Mwalimu kuna figa zake alizileta. Yeye aliamini kama USM Alger tu mpunga upo. Mwalimu akachukua majina yake akapeleka mezani, bwana nataka tu hawa. Wale watu hawa kuulizia ile hali yake. Unaomba mchezaji mmoja tu ili umlete hapa, zingine si chini ya B2. Wakati sisi B2 hiyo tunachukua tu 30 kwa hiyo B2. Wewe unataka B2 tukachukua mtu huyu mmoja. Umeona, wakaona kabisa kama hapa. Na baada hapo mwalimu akasema basi waiteni nyinyi ambao mnaona kwa wanafaa kwa uwezo wenu. Kwa hiyo fanya wao, huyu tumempata huyu mwalimu vipi? Sawa, haina shida. Tumempata huyu mwalimu vipi? Sawa, haina shida. Kwanza akikaa mwalimu akiangalia kile anachokitaka yeye kimeshindikana, amewachia wenyewe, mmeleta watu lakini haoni mabadiliko yote. Mwisho siku mtu anaangalia msikia karibu CV yangu hapa kwamba nilikuwa na Simba kwa Tanzania, nimefungwa fungwa kama kichaa, nimepoteza mashindano yote. Ona bwana, sio tabu. Ni bwana enough, inatosha hapa. Ndio maana kuna kitu kinaitwa makubaliano ya pande zote mbili, lakini japo amesema anaenda kuangalia familia, mwengi atakiwa aseme tu ameshindwana kutokana na hali ya klabu kutoweza kufiti kimahitaji kwa yale ambayo anahitaji mwalimu. Ndio maana una ndugu yangu bwana toka ipo Zanzibar kule namalizia tu Mapinduzi Muungano, baada hapo mimi kwa timu hii siwezi kula nini, basi kaondoka zake.
Unadhani wangetoa kauli hiyo kwa mashabiki wangeelewa mashabiki?
Sasa huo ndo uji, sasa huo ndo upuuzi ambao tuko nao. Ndio tabia sisi wazungu wanaenda moja kwa moja kabisa. Pale itakiwa lugha nzuri waseme tu tumekubaliana kwa makubaliano ya pande zote. Maana yake ukiweka kauli hiyo makubaliano ya pande zote mbili, iwe kwa hasira, iwe kwa nia njema, ina include vitu vyote vinaingia. Haina haja kusema nini anaenda kufanya, hiyo haina haja kwamba anakwenda kusui
Familia.
ya nini iweke hiyo.
Kiwa anaumwa.
Ile inatosha tu ile makubaliano ya pande zote mbili. Kile kitu kinaingia. Sasa wapi anakwenda nini kaenda kufanya, watu ndio waone kumbe ndio maana Aliondoka Simba kumbe anaenda kulea mke anaumwa. Au kumbuka kaondoka Simba kumbe alipata timu. Shefa mzuri hapo. Lakini njia nzuri watakiwa hata siku nyingine wanapoandika viongozi wetu. Na mara nyingi tukisemaga hizi elimu zetu hizi ndogo ndogo huwa hazifanyage kazi. Wakiandika viongozi wetu, aidha wachane na mchezaji ama wachane na mwalimu. Usitaki kuelezea mada sana kwenye barua. Yaani klabu haitaki kuelezea mada sana kwenye barua. Short tu.
Moja.
Si mwalimu Benchika kwanza leo sio yetu. Kwa makubaliano ya pande zote inatosha hiyo.
Lazima ina sababu, lakini Ricardo.
Elewa neno makubaliano ya pande zote mbili. Hiyo inatosha. Sababu ya nini tena hapo?
Panibizi
Hivyo jamaa na makubaliano.
Ndio.
Hivyo jamaa na makubaliano. Ni jambo ambalo mmekaa, mmeridhiana. Sio vizuri. Kwa hiyo ukishasema tu kwa maelewano, nini maelewano, makubaliano ya pande zote.
kubaliana. Ungekuwa kule unaweza kumfuata tena kuzungumza naye.
Mimi nafikiri kwa mfumo wao uongozi huu, kwa mfumo wao wa uongozi huu Mgunda na atawafaa.
Eh?
Kwa sababu wale hataki mwalimu ambaye anaye command yenyewe anasema. Yaani ile hataki hivyo.
Lazimisha.
Wanataka mwalimu ambaye amin. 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 Bwana tumekuletea wachezaji 10 kutoka sawa. Haina shida. Ndio nataka hivyo.
Lakini Ricardo tumeona hata kipindi chake Mgunda amefanya vizuri sana baadhi ya mechi.
Ndio maana nikasemaje? Sikusema kama Mgunda ni mwalimu mbaya. Nimesema uongozi inaonekana hataki mwalimu ambaye ni doubt.
Mwalimu wa hewa.
Wanataka mwalimu ambaye amin. Amin. Sio mzuri eh?
Kila kichukua twende.
Amin. Sasa na maana kwa jinsi Mgunda alichokionyesha Simba, uwezo wake na jinsi alivyo, ndio mwalimu sahihi kwa sasa hivi anafaa kwenye klabu ya Simba. Kwa sababu kwa kile ambacho uongozi wanakihitaji Mgunda anaweza kukifanya. Shafa mzuri eh? Yaani Mgunda mpe watu basi na hata ukiangalia Simba ilivyochukua yeye haraka tu nakuta kumwamini sababu mtu mweusi tu. Lakini kuna hali fulani Simba ile unaiona mwaka jana.
Kuna kitu alionyesha.
Kubadilika.
Watu wengi walimsifia Robertinho, lakini ile hali ile alianzisha yeye Juma Mgunda.
Vision ilianzia kwake. Pep Guardiola.
Shafa mzuri Pep Guardiola yeye uwepo wake ule. Yaani yeye ndo alifanya mpaka Simba ibadilike kiasi kile. Sababu kwanza alivyochukua tu Simba na hali ngumu aliitia first na niliu wapo kwenye group stage. Yeye ndo kafanya watu wamefungwa nje ndani, mtu kapigwa nje ndani, nje ndani yeye. Di Agosto ya Angola kule sema Siara kapigwa kamba 4 kule kwake. Hapa kapiga kidude kimoja hapa sio kafungwa mbili sio moja hapa. Yeye Juma Mgunda kaingiza mpaka kwenye group stage. Lakini baada ya pale hakumwamini tena, akamleta mwalimu. Lakini kwa wazungu wenzetu wangemwacha amalize msimu, wangeangalia kwanza ana kitu gani atatuofa. Sababu tayari kashacha group stage. Ungeangalia kwanza.
Kama Chelsea na Di Matteo.
Sawa nzuri eh. Mle wengine jua kuna kitu inaitwa risk. Inaweza kawa riski yenu ya mabadiliko ikawa kwa mtu mweusi
Na si Mwarabu.
wala sio mtu mweupe tena. Sababu mmejaribu kwa watu weupe wote hawa mnafeli.
Amefeli.
Basi jaribu basi kwa mtu mweusi. Na ndio maana Mgunda haikumchukua tabu Simba kutoka kwenye preliminary first round mpaka kwenye group stage. Yaani ile quick mafanikio bora kabisa kapata. Haja kupata kocha yoyote ya kizungu. Sio vizuri kwa sababu ule 7 alishinda Nigeria 1-0, akaja hapa akadraw 0-0. Mechi ya pili kapigwa kidude, kaja hapa kashinda goli 4. Like shefa mzuri Simba.
Na Chenda Marine.
Aya, huyu nani Robertinho draw kote.
Ndio.
Shefa mzuri eh. Ukija nani ule Su Patrick alifunga kule 2-1 huko kashinda 3-2. Ni 3-1 akapita. Ukija nani wengine makocha wengi ni ukija Gomez timu amekuja tayari shaingia group stage. Ushafa mzuri. Lakini Mgunda ndio kocha pekee ambaye wa Simba, ushafa mzuri, ameshinda mechi zote 4 kwanza preliminary mpaka first round mpaka anaingia group stage. Mechi ya kwanza kaanza na wale wa Botswana. Kapiga 2 kule, upiga huko ngapi?
2 3
2 3 3 huko.
Tatu, yes.
5 hizo anaingia. Mechi ya pili na Di Agosto piga 4-1 kule kwao Angola.
Angola
Kaja hapa kashinda 1-0.
1 pia.
Ngapi hizo? 5 hizo. Anaingia zake ni group stage. Hakuna kocha yote wa Simba katika wazungu aliyeshinda katika mechi katika michezo minne yote mpaka anaingia group stage. Hakuna. Wala aliyeshinda ugenini kwa goli nyingi zaidi hakuna zaidi ya Mgunda ambaye ni 2-4. Wabaki wote 1-0 kama mgonjwa wa Shaifa mzee kama mtu ambaye
Kwa Ricardo Momo, maneno yako na sadifu kwamba Simba hivi sasa ipo mikono salama.
Sio mikono salama, kuna wakati riziki yako inaweza kwa mtu mwingine ambaye usimtegemea, kwa sababu hata Chelsea kaja pale nani Vita Boaz kashindwa, Scolari kashindwa, Mourinho kashindwa. Nani ule mzee ule sasa hivi kwa Zambia yule kocha.
Hiddink.
Edin Benitez zote mashindwa. Roberto Di Matteo kaja kocha tu, nafikiri alikuwa kwenye benchi mwanzo, baadaye akaja kwa kocha msaidizi, kaichukua jazi, kalipa FA, kalipa Champions League. Baada hapo akamboa chukua mkataba huu matupu, kaenda West Bromwich matupu. Sasa hivi hata sijui yuko wapi. Lakini kumbe riziki imeshaandikwa hiyo kwa Roberto Di Matteo. Hadi ule usimtegemea ndo awafanya wao. Kwa hiyo inawezekana Simba ukitazama, inawezekana riziki yao ya mabadiliko ya timu yao kurudi kwenye ubora wao ikawa kwa Juma Mgunda.
Sawa, Ricardo, tumalize la mwisho tumalize.
Chakula damu wale.
Video ambayo ili ama tukio ambalo alifanya Hassan Mwakinyo na Harmonize kutukanana, kuleteana vurugu. Hii kwako unaitafsiri vipi, lakini pia kwa tasnia kwa wote hao wawili, huyu mtu wa michezo lakini pia huyu msanii?
Hamna ugomvi pale bwana. Hamna ugomvi. Kuna labda kutakuwa kuna jambo unajaribu kulitengeneza imadi.
Lakini watu wametukanana mpaka wazazi.
Sasa hayo si kawaida hayo. Kwenye kutunga story. Kwani kwenye story za movie hamna hata scene ya mapenzi? Nakuuliza swali.
Zipo.
Sisi zipo. Kisi.
Zote zipo.
Wengine sema kwa wakiza watu kabisa mwe ndani. Lakini wanaigiza huo mchezo. Kwa ni kawaida hiyo. Hamna cha nini bwana. Hamna ugomvi wote. Kwa sababu wewe sema hata hivyo hivyo unajua mtu akitoka bondia zinatoka. Alafu umfuata sehemu, yani umfuate sehemu kama ile. Maka bora labda kuna sehemu mmeenda mkutano. Umfuate sehemu kama ile. Alafu isitoke hata moja. Yani
Professional inamlinda. Sheria inambana.
kwa mbana sheria. Kama tu nanili tu Bongo Movie tu.
Au vipi?
Wajua kuigiza mashallah. Waigizaji wazuri sana.
Lamata wachukue.
Afaa na movie labda anzishe kama ya boxing.
Ricardo, shukrani bwana.